Timu yetu imekuwa inacheza mashindano mengi tu. Kwa mfano kuna mashindano ambayo tulikwenda tulicheza Moshi, sisi ndio mabingwa. Kwa hiyo mabonanza mengi tu tunashiriki na tunafanya mafanikio mazuri. Ni timu ambayo ina sifa nzuri, inasifika ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Kama ambavyo tupo huku Karatu, tunaona jinsi ambavyo huyu mwekezaji amewekeza kitu kizuri hivi. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wale wengine ambao pia wenye uwezo wakatengeneza vitu kama hivi sehemu nyingi nyingi tu, ili vipaji vya Watanzania, academies hizo kuwekwa kwa wingi na pichi nzuri kama hii, kwa kweli tutanyanyua mpira wa Tanzania.
Na wanachama zaidi ya 50, na kwa kweli tumeweza kuona mafanikio makubwa tangu tumeanzisha mpaka leo hii, na pia tunashukuru kwa sababu wale waanzilishi wa klabu mpaka leo bado wako katika klabu yetu, na miongoni mwa wao pia ni viongozi. Kwa hiyo ile chachu ya kuanzisha klabu bado wako nayo, na ndio maana wanatazamia kuipeleka klabu katika hatua ambayo ni kubwa zaidi. Klabu yetu iko open kwa kupokea wanachama kwa sababu ni klabu ambayo tayari imesajiliwa na Baraza la Michezo Tanzania, na ni klabu ambayo sasa inafahamika, na tumekuwa tukipokea wanachama wa aina zote na wa jinsia zote.
Kwa miaka ya karibuni tumekuwa tukishiriki mara kwa mara bonanza linaloandaliwa Tanga, Nyerere Day, wanaoandaa ni Mandingo, huwa tunakwenda kushiriki kila mwezi wa 10, na mwezi Disemba pia tunaenda kushiriki bonanza la Madesho ambalo linafanyika Moshi. Na mwaka jana sisi tulishiriki na sisi ndio mabingwa watetezi, na mwaka huu Disemba inshallah pia tunatarajia kwenda kushiriki katika bonanza hilo. Na pia tunapata mialiko mbalimbali. Kama sasa hivi tumepata fursa ya kufanya mchezo wa kirafiki katika uwanja huu wa kimataifa wa Black Rhino International Academy. Tumeweza kufanya mchezo na watu wa Karatu. Kwa hiyo hii ni fursa, kwa sababu uwanja huu ni moja ya viwanja bora sana Tanzania. Basi na sisi ni miongoni mwa veterani chache, inawezekana tukasema ni veterani ya kwanza kuweza kutumia uwanja huu.
Mikakati yetu ya kuendelea huko mbeleni ikiwemo ni pamoja na kujitangaza zaidi kwenye upande wa digital na hii mitandao ya kijamii ili tuweze kufahamika zaidi na pia tuweze kuweza kusafiri kwenda hata nje ya nchi. Mafanikio ambayo tunayapata ni kwamba tunapata wanachama wapya na hatuna ubaguzi wa mwanachama yeyote, na yeyote anayekuja na kupata vigezo vyote anaweza akawa hata kiongozi akapata nafasi yoyote, kwa sababu tumeamua timu ya wanachama tofauti na timu nyingine ambazo ukishakuwa muasisi wewe ndio kila kitu. Kwa mfano mimi toka nimekuwa muasisi nimekuwa tuna cheo kimoja na muda mrefu sijawa kiongozi. Kuna mwenyekiti wetu ni mwanachama mpya kabisa. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miaka 10 tuwe miongoni mwa timu za veterans ambazo zina mwelekeo mzuri, malengo mazuri pamoja na muundo mzuri sana wa kimichezo.
Kwa sababu timu yetu ni club ya veteran na ni sports club, tuna michezo pia mingi ambayo tunaweza kushiriki. Tuna netball, tuna mipira mingine na tuna jogging. Lakini kwa hivi karibuni tunajaribu kubadilisha uwanja na kutafuta uwanja bora zaidi ambao sasa hivi tunahamia uwanja wa Aga Khan ambao uko njia ya Ngaramtoni, ndio huko tutakuwa tunapatikana kwa sasa. Kwa Arusha Revolution natamani kwa kuiona ikiwa ina uwanja wake bora wa kisasa kama huu ambao tumeucheza leo wa Rhino. Hizi ni ndoto na dream ambazo tunazo ndani ya Revolution. Hatuhitaji kuwa tunategemea viwanja vya watu, na kesho na kesho kutwa tunataka iwe SACCOS ambayo inaweza kumsaidia hata mtu yeyote kwa vipato na kuendesha maisha yake pia kama klabu.
Asante sana. Mimi nashangaa kwa nini kocha.